Ahmed, wewe ukiwa unafanya shughuli zako za kimichezo, ukiwa unapiga story hata na ndugu zako, rafiki zako wa kimichezo, story za timu gani hasa huwa mnaziongelea?
Inategemea umekaa na nani. Ukikaa na watu wa Simba mtazungumza habari za Simba, mkikaa na wa Yanga mtazungumza na habari za Yanga. Lakini kubwa hizo ndizo story kubwa ambazo kila siku watu mnazungumza. Nikiwa naenda nyumbani kwa mfano, unapita mtaani mtu anakusimamisha, bwana umeona tulichofanya leo eh? Unaitikia, nimeona bwana, sasa tunawasubiri wale. Kwa hiyo ni story za kila siku, ni Simba na Yanga. Kudiscuss timu nyingine, yani kuidiscuss Mtibwa Sugar ni mpaka icheze na Simba, kuidiscuss Ihefu mpaka icheze na Yanga. Kwa hiyo story kubwa Tanzania, story kubwa ambazo tunakaa tunajadili na watu ni Simba na Yanga.
Watanzania huwa tunapenda sana kuwatukuza wachezaji wale wanaofanya vizuri. Hatujali sisi wanaotoka nje kama kina Clatous Chota Chama, lakini hata wanaotoka ndani ya taifa kama kina Feisal Salum Fei Toto. Fei Toto juzi ameperform vizuri sana, ana kiwango bora tunaweza tukasema tangu aanze msimu huu. Lakini watu wamemfananisha Feisal Salum Fei Toto pamoja na Saidi Hamisi Ndemla kutokana wote ni wakali wa kupiga mashuti, wanapiga mawe kweli kweli. Ahmed, wewe unaweza ukafananisha kwa aina gani?
Ndemla na Feisal. Kwa maana ya kiwango Ndemla hamfikii Feisal. Feisal ni bora zaidi ya Ndemla, japo wanafanana baadhi ya vitu kama hivyo walivyosema vya kupiga nje ya 18. Of course wote wana hiyo energy, lakini kwangu mimi Feisal ni bora zaidi ya Ndemla na hilo linathibitika. Wanapocheza unaweza kusema huyu kwa Simba huko Yanga, unaweza ukapata tabu kuwalinganisha, lakini wakienda national team, kwanza Feisal ana uhakika mkubwa wa kuitwa timu ya taifa kuliko Ndemla, na hata wakiitwa chaguo la kwanza la kocha litakuwa ni Feisal, alafu baadaye ndio Ndemla.
Okay, nataka kufahamu kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africans. Ni nani mfalme wa Yanga hivi sasa? Speaking of Carlos Kamo Carlinhos, speaking of Mukoko Tonombe, speaking of Feisal Salum. Ni upi kati yao?
Mfalme ni Feisal. Ni Feisal.
Amewazidi wote hawa.
Tena Carlinhos unaweza ukamtoa kwenye hiyo listi, hajafanya chochote tangu amekuja. Unaweza ukamshindanisha kwa ukaribu ama ukakosa hata majibu kati ya Feisal na Mukoko. Hawa ndo watu ambao wameonekana kwa roho ya timu ya Yanga kwa hivi sasa. Ila Carlinhos simtoe kwenye hiyo list. Ila Mukoko na Feisal naweza nikasema hawa ndio wafalme na wanalingana, inaweza kawa ni 30 kwa 30.5.
CV ya Mwalimu Cedric Kaze ni kubwa sana. Tumepewa stori nyingi sana, wengine wameshuhudia, lakini wengine tumebaki kusikia tu kwamba aliwahi kuwa katika benchi la ufundi la timu ya Ujerumani ya taifa, timu ndogo ya watoto kwa maana, lakini pia hata kwa Barcelona kule aliwahi kuwa mtu, yani moja kati ya watu ambao wapo katika benchi la ufundi. Kwa hii hali ambayo inaendelea na Yanga, hivi ambavyo amevifanya hivi sasa, unahisi Cedric Kaze ni mwalimu mzuri na bora sana ambaye anapaswa kuifundisha Yanga wakati wote?
Kwanza tukubali kwamba Cedric anajua mpira. Na hii ni program ambayo wenzetu wa Burundi wamefanikiwa ya kuendeleza makocha wao, na hilo linathibitika kwa hapa Tanzania. Kocha mkuu toka Burundi, kocha wa Namungo ambaye ametimuliwa toka Burundi, wako wengine walikuja wakaenda Lipuli. Kwa hiyo Burundi wamefanikiwa kwa hilo. Kwa kufanikiwa kwa hilo maana yake Cedric Kaze ni mtu ambaye pia amefanikiwa katika kazi yake, ingawa ndo kwanza ameanza kuishi maisha ya vilabu, lakini kwa maana ya knowledge aliyokuwa nayo, ukiangalia alikosoma, alikofanya kazi, unaona kabisa ni mtu ambaye anajua mpira, na ukizungumza naye unayaona mawazo yake ambayo anayo kuhusiana na mpira. Mimi naamini kabisa kama Cedric Kaze ataaminiwa, kama atapewa muda, kama ataondolewa pressure, naamini Kaze anaweza akaifikisha Yanga kule ambako wanahitaji. Lakini sasa isiyo msimu huu, shida inaanzia hapo. Yanga msimu huu wanataka ubingwa. Kaze ndo amekuja ameikuta timu.
Wakilazimisha lazima msimu huu apate ubingwa alafu wakakosa, manake mchezo wao wa kwanza atakuwa Cedric Kaze. Watamtia presha kubwa, either watamuondoa ama watampunguzia heshima yake, ambapo itasababisha sasa msimu unaofuata ambao ndio utakuwa msimu wa Cedric Kaze, ameshatengeneza timu yake msimu huu, msimu ujao aje achukue bingwa, ikajikuta wanamuondoa ama wanamtia pressure, anashindwa pia kufikia malengo yake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama watampa muda, kama watamwamini, naamini Cedric Kaze kwa utaalamu wake aliokuwa nao kichwani anaweza akaifanya Yanga kuwa timu kubwa tena Tanzania na Afrika Mashariki.
Asante sana. Bernard Morrison tumzungumzie huyu. Alikuwa Yanga akakiwasha sana, aliteka akili za mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africans. Ghafla akawatoka, akaondoka akaenda upande wa pili. Yanga ikamsajili Tuisila Kisinda, mtu ambaye huenda angekuja kuvaa Morrison au kumzidi Bernard Morrison kwa maana ya kuwasaulisha mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africans machungu ambayo Bernard Morrison amewapa. Unadhani alichokifanya Tuisila mpaka hivi sasa ni zaidi ya Bernard Morrison?
Morrison, unajua Morrison alikuja aliwakuta Yanga wana shida sana. Kwa hiyo kidogo ambacho alikifanya Morrison kikamfanya awe mkubwa sana. Na goli moja alilofunga kwenye mechi ya ligi kuu raundi ya pili ikampa ukubwa zaidi. Lakini ukitazama sasa Morrison pia kwa wakati huo yeye ndo alikuwa mchezaji mkubwa peke yake. Kwa hiyo ikawafanya Yanga waone kama vile wamepata malaika. Tuisila Kisinda mpaka hivi sasa aliyofanya ni makubwa kwa Yanga. Yanaweza asionekane sana moja kwa moja kwa sababu Yanga hivi sasa walao ina wachezaji wengi wakubwa. Nimekwambia kipindi kile Morrison ndo alikuwa mkubwa peke yake. Kwa hiyo akawa anaonekana yeye kama mfalme. Sasa hivi Tuisila hatofautiani sana kiwango na wachezaji wengine. Kwa hiyo haonekani kama mkubwa sana, lakini aliyofanya Tuisila Kisinda ni makubwa, na naamini Tuisila Kisinda akicheza mchezo aliocheza dhidi ya Simba, Tuisila atafanya balaa sana hapa nchini.
Kwa hiyo ina maana tufanye Tuisila akawa taifa moja na Bernard Morrison, wote wakawa ni Wakongo hawa. Wewe unahitaji kuita timu ya taifa, wewe ni mwalimu wa timu ya taifa ya Kongo. Namba ni moja. Utamchukua nani hapo?
Nitaita Tuisila Kisinda, Benadi nitamwacha.
Utamwacha Bernard Morrison kwa sababu Tuisila Kisinda anamzidi Morrison au inakuwaje?
Tuisila nimekwambia kuna mechi nyingi hapa tukuona ubora wake, lakini Tuisila alocheza mechi dhidi ya Simba ndio Tuisila Kisinda ambaye tulimuona dhidi ya AS Vita, ndio uwezo wake halisi. Kwa hiyo naamini akicheza mchezo ule, na ukitaka kuamini kama Tuisila siku zile alifanya balaa zito, kamuulize Shabalala, kamuulize Kapombe na Joash Onyango namna ambavyo walipata naye tabu. Alikuwa akifunguka hivi kuelekea mbele, utadhani vile kafungwa turbo. Kwa hiyo mimi naamini Kisinda ana uwezo mkubwa na ana mchango mkubwa kuliko Morrison.
Ahmed, tumalizane na huko kwanza kwenye masuala ya Yanga pamoja na Simba. Tanzania sisi kama tuna nature ya kuwa na makocha wengi nje ya uwanja kuliko wachezaji wengi, kwa maana gemu yoyote ikishaisha watu wengi sana wataanza kuongea kuhusiana na mchezo, kocha hawezi, kila mtu anataka kufundisha yeye mpira kuliko wachezaji. Wewe unakubaliana na mimi useme ambao nimekwambia?
Ni kweli Tanzania tuna makocha wengi tusiokuwa na vyeti.
Makocha ni wengi kuliko wachezaji.
Yep, ni kweli, ni kweli. Kila shabiki ni kocha.
Unahisi hii inasaidia?
Inasaidia kwa upande mmoja, lakini pia inavuruga kwa upande mwingine. Kuna mechi unakuta inachezwa, kocha anafanya mabadiliko, mashabiki wanakataa. Sikumbuki ni mechi gani, lakini kocha alikuwa shaita mtu, mashabiki wakakataa, kocha akamwacha. Lakini pia kuna mechi nyingine inaendelea, mashabiki huku wanapiga kelele aingie fulani, na wanaona kocha anachukua hayo mabadiliko. Kwa hiyo kuna wakati inasaidia, kwa maana inasaidia kumpa mwalimu nini cha kufanya, lakini kuna wakati inamvuruga mwalimu, inamtia pressure. Mwalimu kashaona yule kakosea, lakini namuita atoke, watu wanapiga kelele. Maana yake tayari watu hawakubaliani na haya mabadiliko. Kwa hiyo nikisema nimtoe kwa kulazimisha, alafu atakayeingia asifanye chochote, maana yake tayari lawama ya kwanza naibeba mimi. Kwa hiyo mwalimu anaamua kubaki na yule yule ambao mashabiki wanamtaka. Kwa hiyo ina pande zote mbili, inasaidia lakini pia inamvuruga mwalimu.
Kwenye upande wa kusaidia, mimi nataka nijue inasaidia sana au inavuruga sana, kwa sababu
Inafanya zote mbili, inafanya inavuruga na inasaidia vile vile.
kwa usawa tunaweza tukashuhudia mashabiki wa Simba walilalamika sana kipindi Sven Vandenbroeck alivyokuwa hamchezeshi Meddie Kagere. Hakuchezeshwa kwa mechi mbili hivi, lakini baada ya kuchezeshwa akaja akawa prove wrong. Kwa hiyo mimi naona kama inasaidia sana kuliko kuvuruga.
Ni kweli inasaidia. Hata wakati fulani hawa kipindi kile Simba na Brazil watatu walikuwa hawatumiki, mashabiki walikuwa wanapiga kelele, mwalimu anasema hawako fiti, mashabiki wanasema wewe wapange hivyo hivyo na sisi turidhike na sisi tujiridhishe kama kweli hawako fiti, alafu baada hapo sasa ndo tujaji, kuliko unatuambia tu hawako fiti. Na kweli mwalimu akaingiza kwenye mfumo, akamuingiza Fraga akakliki. Yule Tyron goma likagoma na yule mwingine shughuli ikashindikana. Kwa hiyo unaweza kaona ni inasaidia pia kwa upande mwingine.
Miongoni mwa tetesi ambazo zimezuka sana mitandaoni huko Instagram, Facebook, Twitter kuhusiana na mchezaji Gerson Fraga anaondoka sasa Simba, wanasema hivyo kwa sababu ana majeruhi ya muda mrefu. Lakini ikapita story tena kwamba huenda mtu atakayemrithi ni Mukoko Tunombe akitokea Dar es Salaam Yanga Africans. Mukoko Tunombe anaweza akaziba pengo la Fraga, au Fraga hakuwa mchezaji mkubwa hivyo mpaka watu wameweza kumweka katika vyeo vya juu sana?
Ni mchezaji mkubwa ukiangalia namna ambavyo ameitumikia Simba msimu uliopita. Aliwafanya mabeki wakati Wawa, Nyoni, Wawa na Kennedy kurelax kwa sababu kazi nyingi alikuwa akizifanya yeye. Block nyingi za mashambulizi ya wapinzani alikuwa na block Fraga. Kwa hiyo alikuwa anatimiza majukumu yake, na hivyo mchezaji akishatimiza jukumu lake maana yake anaingia moja kwa moja kwenye mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi Fraga ni mchezaji mkubwa, ni pigo kwa Simba. Wana Fraga ni maneno ya mashabiki, ni Mukoko ni maneno ya mashabiki ambayo pia alizuka baada ya maneno ya mashabiki wa Yanga kuvuma kwamba wanamchukua Chama. Kwa wao mashabiki wa Simba ku counter attack kuona nani tukimtaja tutawatingisha, basi ikabidi wamtaje Mukoko. Kwa hiyo kwa uwezo wangu bado namuona Mukoko ni fununu ambazo zipo kwenye level ya mashabiki, sidhani kama imefika kwenye level ya management.
Kwa ukubwa wa Fraga ambao umeuongea, mchezaji ambaye aliwapa raha hata mabeki kuweza kucheza vizuri, lakini hata Jonas Mkude tulimuona akienjoy, alikuwa anapiga pasi ndefu, lakini alikuwa ni box to box midfield, mtu ambaye si rahisi sana kuingilia ngome ya Simba kwa ukubwa ambaye anao. Unahisi mchezaji gani wa Simba, unahisi mchezaji gani wa Tanzania hapa ambaye anahisi anaweza akaziba pengo lake?
Kwa maana ya viungo wakabaji, tuende timu moja moja sasa.
Mukoko anaweza kuziba eh?
Bila shaka Mukoko anafanya kazi mbili, unajua. Mukoko anafanya kazi ya Fraga na kazi ya Mkude. Kwa hiyo
Ina maana Mukoko, subiri kwanza tukae hapo. Unajua ina maana Mukoko Tunombe ni kopi ya Jonas Mkude na kopi ya Gerson Fraga. Unaweza ukamweka Mukoko ambaye akaplay role ya watu wawili.
anafanya hizo kazi mbili. Anafanya kazi ya Fraga, anafanya kazi ya Mkude. Anazuia na anashambulia vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi Mukoko, kama Simba wanataka kuchukua Mukoko, utakuwa ni usajili bora sana kwao katika eneo la midfield hasa ya chini, kwa sababu na ukitaka kuthibitisha kama Mukoko anafanya kazi mbili ya Fraga na Mkude, Mukoko hivi sasa ana magoli mawili kwenye VPL ambayo Mkude unaweza akamaliza msimu akawa na goli moja au asiwe nalo kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi Mukoko ni tuseme ni copy ama anafanya hizo kazi mbili. Lakini kwa midfield ya Tanzania hapa ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Fraga, inahitaji muda kidogo ili
Ni wachache sana.
kutafuta kiungo mkabaji.
Kina Humudi wale wa Namungo.
Yes, Humudi anaweza kutoa Humudi.
Tuna viungo wachache ambao wanafanya shughuli kama za Fraga.
Ni wa kutafuta sana, kutafuta sana. Yuko lakini Majogoro, Polisi Tanzania, nini Mtibwa Sugar anafanya kazi nzuri.
Zawadi Mauya.
Yes, Zawadi Mauya anaweza. Sasa Mauya na Mkude hawatofautiani sana, alafu wote wako slow. Kwa hiyo yes, kwa hiyo unaweza ukaifanya timu ikacheza chini sana. Yes, kwa hiyo kwa wao kuwa pamoja pale hauwezi ukawa uchaguzi sahihi.
Sasa wacha nikusafirishe kidogo Hispania.
Kuna mtu anaitwa Lionel Messi mwaka 2015 kama si 2005, walivutiwa sana na huduma yake. Timu ya taifa ya Hispania ikasema huyu anaweza akacheza hata timu yetu ya taifa, wakampa uraia pacha. Hivi tunavyozungumza, Messi ana uraia wa Argentina na Messi ana uraia wa Hispania. Hapa Bongo kuna wachezaji ambao wanacheza vizuri sana ligi kuu soka Tanzania bara. Tunamzungumzia Clatous Chota Chama, tunamzungumzia Tuisila Kisinda, tunamzungumzia Mukoko Tunombe. Timu yetu ya taifa ina watu ambao tunawamisi pale. Mimi huwa natamani hata taifa letu lingekuwa linaruhusu tuwe na uraia pacha. Huenda Chama angekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, mambo angekuwa vizuri. Hata huko AFCON tungepambana kama inavyotakiwa, tungepambana na wenzetu. Mimi natamani hivyo. Wewe unatamani kama mimi?
Natamani pia, natamani lakini si kwa kuwachukua wakina Chama ambao unakuta hata kwenye timu zao za taifa pia hakuna kikubwa ambacho wamekifanya. Dhana nzima ya kuwa na uraia pacha, kuna vijana wengi wa Kitanzania ambao wako nchi za nje ambao wanacheza kule. Wamefika kule, mtu kachukua zake uraia wa Ujerumani, kachukua Uingereza, kachukua wapi. Wale sasa wanatamani kuja kuchezea Tanzania, lakini wanaona tabu kukaa na uraia wao ambao tayari wameshauchukua. Kwa hiyo dhana nzima ya uraia pacha naifikiria zaidi kwa vijana ambao wako nchi za nje, waje waongeze nguvu baadaye.
Rais hao ambao wanasumbua sumbua sana katika ligi kuu soka Tanzania bara, upande wa Simba, Yanga na Mungo, Azam, kina Prince Dube, hawa wote hawatoshelezi kuja mmoja labda akaja akacheza timu ya taifa na akafanya makubwa.
Ili mtu abadilishe hadi uraia na nyinyi kama taifa mshawishike kumbadilisha uraia, ni lazima awe na kitu ambacho unajua kabisa atakuja kukiongeza kwenye team. Yes. Sasa kama mtamchukua mtu ambaye naye atakuja tena kuwasaidia kuhangaika, inakuwa haina maana. Aje mtu ambaye umesema Hispania walimtamani Messi kwa sababu walijua kabisa huyu atakuja kutusaidia kuchukua kitu fulani. Sio tumchukue mtu tuje tuhangaike naye qualifier, inakuwa haina maana sana.
DX Cross.